Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video moja ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya shabiki yake mmoja kumuomba picha. Zari the Boss Lady amekataa kupiga picha na shabiki huyo baada tu ya kukatazwa na mume wake. Shakibi hataki umzoee mke wake. Shakibi hapendi mke wake azoele, yani mtu tu from nowhere amzoee. Moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameelezea baada ya shabiki huyo kumwomba picha na kudai ya kwamba mme wake ambaye ni Shakibi hataki kusikia kitu kama hicho. Hataki Zari the Boss Lady apige picha na mashabiki zake, jambo ambalo limewashtua mashabiki zake na kuja kuandika maoni mengi sana kwenye ukurasa wake huu. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Yaani sasa hii video ni nzuri ulipoingia pale.
Mtaenjoy jamani, nikisema nimepiga picha moja na shemeji yangu.
Hataki kabisa, samahani. Yaani sasa hii video ni nzuri ulipoingia pale.
Mtaenjoy jamani, nikisema nimepiga picha moja na shemeji yangu.
Hataki kabisa, samahani.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady baada ya kuomba kupigwa picha na shabiki yake, na Zari the Boss Lady amekataa kata kata. Lakini mashabiki zake wamekuja kaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mme gani aliyekukataza wewe, Kibente, sema Kibenten ndo kakukataza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata kama Kibenten si wa kwake, nyie mbona mnahekaeka jamani, acheni mtu awekewe masharti na mme wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Shakibu alishawahi salitiwa, nadhani kupiga piga picha huku kuna matatizo yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli Zari huwa anapiga picha na mashabiki haswa wanaume, ila kweli Zari huwa anapiga picha na mashabiki haswa na wanaume. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba heshima kwa mme, jamani, heshima kwa mme ni jambo kubwa sana kwa mwenye uelewa. Heshima kwa mme ni jambo kubwa sana kwa mwenye uelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitoto kidogo kinamvua nguo huyu jamani, mme wake au mwanaume au wanaume ni washenzi sana jamani. Lakini nampenda sana Zari, akaweka emoji za makopa kopa, akaweka emoji za kucheka, anajikuta mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajakataa, isipokuwa simu zenu mnazotaka kutumia hizo Tecno Infinix ndo zinamtia wasiwasi. Unaambiwa hajakataa simu ambayo huenda shabiki huyo alikuwepo nayo, unaweza kukuta ni Tecno Infinix. Kwa hiyo usishangae ukapiga picha hujavaa rozari au hujavaa tasbiri ukajikuta una tasbiri. Akikuangalia mtu kwa mbali hivi anaona kama vile mbona huyu kama amevaa rozari huyu, alafu ni Muislamu au Mkristo, mbona huyu kama kavaa tasbiri jamani, picha inakutoa mweusi kama mkaa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani huyu Zari ni nani jamani, boss lady mwenyewe amekataa, mimi ni nani nikubali? Lakini hilo ziwa mbona leo limekuwa kubwa sana jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba watu na waume zao jamani, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Anatamani kuitwa mume wangu jamani, huyu jamani, Diamond Platnumz tunda pekee anayeruhusiwa kupiga picha na kumhagi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu na mme mwenza, mtu na mme mwenza wanawezana. Huyu hapa akaja akasema kwamba he, kweli bana amekataa. He, kweli bana amekataa. Zari the Boss Lady amekataa kupiga picha kwa sababu tu mme wake hapendi kumuona Zari the Boss Lady akipiga picha na mashabiki zake, jambo ambalo limewashtua watu wengi sana, jambo ambalo linaweza likawashangaza watu wengi sana. Mashabiki zake wakisikia kitu kama hiki, Sijui watamchukuliaje Shakibi. Watamchukulia ni mwanaume fulani hivi ambaye ana wivu. Yani hicho kitu kipo na uwezo ukakizuia. Kila mtu kwenye maisha ana utaratibu wake, ana mipango yake, ana falsafa zake. Huenda falsafa za Shakibi ni kumuona mke wake, yani anaenjoy na yeye mwenyewe. Nyie mashabiki mtajua nyie kama nyie. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila Shakibi anaonekana ni mwanaume gentleman fulani hivi alafu ana mawivu yake. Unaambiwa Shakibi anaonekana ni mwanaume fulani hivi alafu gentleman ana mawivu yake. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.